Maisha ya saa hii, unajua mimi niko miaka ila kwambia poma. Gogo. Gogo. Maisha hii lazima bibi. Gogo. Gogo.
Agui.
Hey, kuja, kuja, kuja.
Eh.
Kwani huyu ufagia hapo malizia hapa. Kuja hapa ufagie hapa gogo.
Eh.
Hapa yote ufanye usafi yote ikiwe mzuri.
Sawa.
Ndio. Ndio. Unajua mimi nakuambia hivi. Kwa hii maisha lazima watu kusaidiana.
Eh.
Ama namna gani?
Ndio hiyo.
Yes.
Yeah.
Watu wanasema sisi ni kuukana gui.
Haya, jota jota jota.
Hatuna so. Sawa go. Wacha nifagie, fagie, fagie. Unajua yote hii yote lazima ikuwe safi.
Eh.
Ndio.
Jota jota.
Basi unasema, unajua wakati tulikuwa vijana maisha ilikuwa mzuri, lakini saa hii maisha imeanza kuwa nguvu, imeanza kupunguka, imeanza kwenda kabisa.
Nguvu imeanza kuisha. Na wajukuu watakuna hapa karibu.
Sasa wajukuu sasa itabidi sisi haukuzaa watoto yote.
Hii wazee lazima tuwatembelee.
Kijiji lazima tuwatoe.
Hii kijiji lazima tucheze kama sisi. Unaonaje hapa hivi kwa hii boma hii?
Kwanza hata geti yenyewe inaonyesha ni kama wako na kakitu.
Hapa? Tuingie.
Tuingie tu hapo.
Tuingie. Si unajua vile tunachezanga mchezo wetu hiyo?
Lazima.
Lazima. Odi. Wako watu kweli.
Huwezi kosekana hizi mabomu wanaenda wapi? Hii ni reserve, hii ni reserve.
Hii ni visafi, si ndio? Hao wazee hawana hii si mbaya.
Na bora wasikuwe na wajukuu majenzi hivi.
Unaonaje ama nini? Dogi.
Dogi.
Odi.
Wasikuwe na majenzi, majenzi, majenzi.
Wanaweza nini lakini naona kume. Sasa odi.
Hodi.
Odi.
Karibu karibu.
Agui. Tunawatembelea leo, leo umepata wageni.
Karibu, karibu, karibu.
Habari gogo. Tumewapata. Unaona namna naona mko katika usafi usafi tu.
Mzuri sana nyinyi vijana.
Ya.
Nyinyi vijana unaitwa nani?
Mimi naitwa Mani Tolwa. Tunafanya na kampuni ya tunafanya na serikali, sisi tunafanya na serikali. Na tuko na mwanadada mwenzangu. Sijui mna habari ya kwamba Eldoret yetu, kaunti yetu Eldoret tumefungua imekuwa city. Agui, mna hiyo habari?
Mnajua hivyo?
Tunajua, tunajua, tunajua.
Sasa tumetumwa na serikali kuandikisha maagui na washosho wenye wako na miaka 70.
Tulikuwa leo. Ndio.
Tuko na miaka 70.
Hata kabisa kabisa.
Basi. Sasa kuna habari njema tuko na.
Vizuri sana.
Mngependa msikize hii maneno?
Habari njema inasema ni
Endeleeni vijana.
Habari waelezea.
Sasa tunaandikisha, kama mimi naandikisha wale magogo wenye wamepita hiyo umri tumekuambia na mwenzangu, alafu mwenzangu anaandikisha maagui kama wewe. Alafu sasa vile tunaandikisha hii sasa, serikali inatoa pesa inakujia kwa wale watu wenye wamezeeka ambao kama ni nyinyi wazazi wetu, kila mwisho wa mwezi. Sasa inakuja kwa simu direct after tumekuregister hapa.
Ati hiyo mnasema inaitwa kitu gani hiyo?
Vile dada amesema yeye ako kwa department ya washosho. Anaandikisha mashosho ili hii pesa mpate. Kama la siku zenu ziko bado mpate hii pesa. Alafu mimi naandikisha magui kama wewe hivi.
Kama wazazi wetu.
Tunaona sisi, mimi ni kama mjukuu.
Pesa ya bure.
Serikali inatenga.
Serikali yetu inajali wazee na imetengea wazee pesa yao.
Imetenga.
Sasa mimi naomba hii nafasi isiwapite. Isiwapite. Pesa mzuri tu kwa mwezi wewe unapata 50,000, wewe unapata 50.
Mzuri sana. Gogo pia anapata 50.
Sa hii kijana Ruto ndio ameleta hii maoni.
Unaonaje maneno? Kabisa.
Ametenga kabisa.
Huyu ako na mipango mizuri na wa magui na washosho.
Ametenga.
Na ni pesa ngapi kwa mwezi?
50,000 kwa kila mtu.
50,000 tena 50 inakuja tu kwa simu. Simuko na simu.
Sasa sisi wawili, huyu anapata yake, mimi
100.
100,000.
napata yangu.
100.
Hivyo.
Hagui.
50,000 50,000, hiyo ni 100.
Wewe mtoto wenu ni mzuri.
Eh.
Ametenga.
Ah, hii kijana yetu iko sawa kabisa.
Si mnajua hapa ndio nyumbani kwao. Hapa ndio kwao.
Kabisa. Unajua?
Mm?
Nao ni sawa sawa.
Sasa ile kitu inatakiwa gogo ni registration fee.
Sawa.
Hiyo unalipa Acha nikueleze kwa ile lugha yenye unaweza elewa.
Mi hapana, kizungu sisi yalipita.
Unalipa pesa fulani, tunakurejista hapa. Tukisha kurejista, pesa zinaingia kwenye M-Pesa nini? Mwisho wa mwezi.
Yaani Agui unaleta tu majina yako, tunaandikisha kwa hii hub majina yako yote na kitambulisho, na kabla hujaleta majina kuna pesa unalipa cash.
Kitambulisho na miaka. Unalipa kwanza.
Unalipa shilingi 10,000 tu.
Ama unalipa tu kwa simu, kama uko nayo kwa simu unatuma.
Shilingi 10,000. Shilingi 10,000 tu.
Kila mmoja
Wewe 10, wewe 10 na hii pesa inaingia.
inaingia. Unajua wanasemanga tumia pesa kupata pesa.
Hiyo mnasema ina kujiandikisha.
Bas.
Basi hivyo sasa.
Ndio hiyo kujiandikisha sasa.
Hiyo ni
Oh, 10,000.
10,000, 10,000, 20.
Agui, umesikia hiyo?
20,000.
Kijana yenye ametenga pesa, ni kijana mzuri sana.
Anawazia mambo mazuri.
Sasa
Yeah.
ngoja kidogo. Gogo.
Imeingia sasa. Imeingia hawa.
Iko pesa.
Enda hapo waambie.
Tupeane. Alafu tupate 50.
Muongee maneno.
Sasa hivi vijana ni mikora. Hawa ni wale vijana ya town, ile wakora. Sasa hakuna vile serikali inapanga maneno kama hiyo. Tungepata mapema hiyo story kutoka kwa chief. Sasa twende tupigie chief.
Bas. Sawa.
Lete simu, lete simu, lete simu haraka haraka.
Piga simu. Sawa.
Tupigie chief. Kwa sababu hivi vijana ni mikora.
Gogo.
Yes.
Tuwasaidie.
Hivi vijana ni mikora.
Tuwasaidie.
Kidogo kidogo tunakuja.
Sawa. Oh, mnaenda pesa? Okay.
Yeah.
Mnajitayarisha vile mtatoa pesa.
Unajua umri imeenda, lazima wajiandae.
Sasa hii inafinywa. Hello. Ndio. Sasa chief, iko mikora. Ndio. Iko mikora hapa. Wanasema iko pesa ya wasee. Hiyo pesa mnapeana? Oh, hampeani. Kwa hivyo ni waongo. Sawa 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 sawa. Sasa wako hapa, wako nyumbani hapa kwangu hapa. Kuja hapa. Kabisa tuko na gogo wangu hapa. Sawa sawa. Kabisa kabisa, karibu karibu, kuja kwangu hapa. Haya, sawa sawa. Nikwambia ni waongo.
Waongo.
Ni waongo kabisa.
Chifu amesema.
Amesema hawa watu tuwafungie hapa, ndio akuja wapate hapa.
Sawa.
Amesema tuwafungie kabisa. Alafu wawachukulie hatua.
Hivi jana anataka kutoa kwetu sisi pesa.
Waongo. Sasa turudi hapa.
Agui.
Mumeelewana?
Mumediscuss, mnapeana cash ama mnatuma kwa simu?
Sasa hakuna maneno. Mambo yote tumefikiria iko sawa kabisa.
Okay.
Hii serikali iko na mipango mizuri na wase.
Sasa
Mnarejesti tu mkipeana hiyo 10,000 10,000, mwisho wa mwezi mnapata 50 50.
50.
Tukaribia hata hapa kwa nyumba watoto wakitembea kwa gui.
Oh.
At least wanakunywa hata chai.
Sasa ndio hiyo unaongea mambo mzuri sana.
Basi.
Basi.
Unajua tumerejista wengi.
Namna hiyo.
Si tumerejesti tu.
Hakuna maneno.
Tumechoka sana.
Nyinyi mko na
Nyinyi ataingia hapa ndani.
Oh.
Ingieni, karibu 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 vijana yetu.
Ah.
Oh.
Oh.
Unajua pesa tuwezi peania nje.
Mko na cash, sio?
Hiyo hiyo.
Pesa iko.
Okay. Sasa unaona shosho?
Haya, karibu ndani.
Tumerejista wengi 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 wengi.
Ni vizuri.
Wanaenda kupata pesa.
Hiyo ni kazi mzuri.
Sasa nyinyi ni mtuamini, turejiste. Huyu rais wetu ametenga kiwango kubwa sana, ametenga.
Hakuna maneno.
Sawa sawa.
Unajua yeye huwa anatenga.
Agui.
Anatenga sana.
Mko na cash ama mko na nini?
Hakuna maneno sasa.
Kijana yangu,
Pesa iko.
Lakini
chukua hii ndoo, ingizia mimi hapo ndani.
hata ng'ombe
Sasa
Oh.
iko sawa.
saidia sisi hiyo.
Hata ng'ombe iko sawa.
Sasa hata wewe
Aya, tuingie ndani.
Okay.
saidia mimi tukiingia ndani mimi nitakuja tu.
Oh.
Oh.
Sawa Agui.
Mko na cash?
Kabisa.
Karibu karibu.
Twende tuko kazi huko ndani.
Sawa.
Hakuna maneno. Ula lijinga. Nyinyi mnasema nyinyi ndio Gen Z hapa.
Agui.
Hakuna kitu mtawezana na sisi hapa. Hakuna mpaka jibu akuje.
Nini tena Agui?
Mpaka jibu akuje.
Agui tumetenga.
Ngoja nikwambie, ngoja tuambie.
Hatuongei.
Ngoja. Ngoja fungua kwanza. Agui, iko nini inaendelea?
Hakuna kitu tunaongea.
Tuambie tu hapa nini baya?
We, fungulia chief.
Pesa zimetengwa, serikali imetenga.
Sasa nyinyi mmekuja na nia ya uongo ya ukora hapa. Hapa mtu.
Agui sasa.
Sasa Mlikuwa mnataka mniibie pesa na familia yangu. Sasa nyinyi ndio mtatoa pesa, hamtoki hapa. Hakuna. Sasa muweke hapa hiyo pesa kwanza.
Gani hiyo sasa?
Hiyo elfu yote hiyo. Hakuna. Yenye mlikuwa mnataka
Umefungia nje na kafuli? Tufungulie tu.
Hatufungui. Hii vijana tunataka tuwafundishe adabu. Wanadhani sisi ni wazee kiakili. Sisi ni wazee kwa umri, lakini si wazee kwa kichwa. Ngoja mpaka serikali wapate hapo.
Nyoo kidogo.
Hapana. Mimi ndio kusema hapa. Kuja gogo. Hakuna utoki hapa. Sasa fanya hivi. Lazima mkubaliane na sisi, kama sio hivyo serikali imefika. Hiyo pesa lete kwanza, tolea hapa.
Sisi ni wajukuu yako.
Nyinyi wezi.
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 Hakuna mtoki hapa.
Mtajua mkono ya serikali.
Hawatoki.
Hakuna tuongei. Yaani nyinyi napima sisi akili, naona sisi watu wazee nataka kuibia sisi.
Ati pesa ya wazee. Sasa Haya, tunataka tuelewane, iko pesa ngapi?
Pesa ya wazee.
Tutawapatia basi 5,000.
5,000. Haya, pitishia hapa.
Wacha nitakutumia kwa simu Agui.
Uko sure? Ama utatoka utoroke?
Agui.
Sawa.
Agui.
Wasije umefunga geti.
Hii wakora ya geti nimefunga.
Haya, fungulia umbwa.
Hii wakora.
Fungulia umbwa. Hamtoroki hapa.
Sawa.
Toroki tunalipa.
Basi.
Nafungulia umbwa.
Haya, kuja hapa.
Tafadhali isikuwe hivyo.
Hapa.
Msiitie sisi serikali.
Oh, sawa. Agui.
Msiitie sisi serikali.
Ona Agui.
Sasa ona, ngoja kwanza tuambie.
Watoto ya siku hizi
Haya, tu.
Wache tuambie ukweli. Tumia sema namba.
Wacha tumtumie.
Lakini
Haina shida.
Na nyinyi tumejua nyinyi vizuri, nyinyi ni mikora.
sisi ni watoto yenu.
Pole pole.
Iko wapi?
Peana namba tu.
07
Peana namba tu.
Weka 1145.
1145.
1249.
Okay. Ya 08.
Hiyo. Kabisa, weka 50,000.
Sawa. Agui tafadhali.
Tano tano tu.
Tano tu.
Tano tano kwanza.
Unajua
Tano. Tano.
Mlikuwa mniibie.
Nyinyi mlitaka kukula sisi 20,000.
Hatuna kitu. Tumia tano, tumia tano, tumia tano.
Tafadhali. Tutatuma hiyo ingine. Tuache tutume hiyo kwa
Wacha
Msipigie serikali.
Hapana, hapana, hapana. Gogo, Gogo.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Tano.
Weka hiyo, weka yote.
Sawa.
Ala. Nikwambia kuku.
Okay.
Hawa ni mikora.
Nimekuja.
Imekuja. Imeleta nani?
Imeleta jina.
Nimeleta nini? Mizigo.
Oh.
Alafu mizigo.
Oh.
Eh.
Haya,
Haki Pole.
Sawa. Wacha sisi twende.
Sawa.
Tumeokoka.
Geti.
Gogo, tufungulie geti.
Mikora kabisa hii.
Hamna adabu. Gogo. Niliwaambia hawa watoto ya siku hizi
Mikora kabisa. Hii watoto hii yani yanaona sisi wazee.
Wanachukulia advantage, sisi ni wazee tumezeeka. Sasa wanataka waone kwamba wakuje waibie sisi, ati tupatie hao pesa.
Yaani wamefikia hapo. Ati wanatumia serikali ati venye kijana ameweka ya Eldoret imekuwa city sasa ameachilia pesa.
Tumeweza hao. Ili imeingia kwa simu.
Pesa imeingia.
Ah,
Leo sisi nakula nyama.
Leo nakula nyama.
Yeah.
Mbona chua hiyo?
Nakula nyama. Nyama anakuja kwa boma.
Twende tuangalie hiyo geti, unajua ni mikora hii. Ah. Nakwambia hawa lazima tuwafanye tu maneno, hakuna mambo kucheka na wao.
Vijana mikora.
Kabisa. Hawa vijana hawa vya siku hizi wanadhani sisi tumezeeka mpaka akili. Hawajui tumezeeka humu.
Hii ni watu
Hebu tuangalie kwanza, unajua. Unajua ni mikora kabisa hii, wanaweza kukonga.
hawako, wameenda.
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 Oh, hakuna maneno.
Wako hakuna kabisa.
Oh, sasa leo hiyo tunaipigia paki hiyo nyama umesema.
Kabisa.
Tenda kuangalia hapo kwa jirani hapo, alafu lete hiyo pesa, si wametuletea?
Naenda pale kwa bucha.
Hakuna maneno.
Sisi hajanyang'anya mtu.
Atanyang'anya mtu. Hao walikuwa na lengo ya kunyang'anya sisi, lakini si amenyang'anya hao.
Ya.
Ah, sasa enda tafuta tu, hakuna.
Acha hata akimbie sahi kwa bucha.
Ah.